Miaka mingi iliyopita, pengine 30, 40, hii Zanzibar tuliokuwa nayo hii sio Zanzibar ambayo tulikuwa nayo leo. Wakati huo mtu unalala milango wazi, hufungi kabisa. Mwalimu Tamim, kweli eh? Namuuliza Mwalimu Tamim, najua wapo watu wazima, lakini yuko karibu yangu ndo namuonea. Wakati huo bwana, unalala mlango wazi, gari, pikipiki, Vespa, baskeli unatupa tu, unaweka nje, hakuna anakuja kugusa. Neema ya Mwenyezi Mungu hiyo. Lakini tukaona Mwenyezi Mungu hichi alichotupa hakitufai, tukabadilisha nafsi zetu. Matokeo yake leo tunaona hali ilivyo. Mtu unalala utafikiri uko jela, wewe mwenyewe unajifungia jela kwa magrill na mageti na makomeo. Dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wakati wa neema, watu wakisaidiana, watu wakipendana, watu wakiheshimiana. Lakini leo heshima, mapenzi yaliyokuwepo wakati huo yamepungua au yameondoka kabisa. Kwa hivyo Mungu alituongoza huku, jamani Wazanzibari, hii ndio njia nzuri ya kufuata, na wazee wetu wakawa wanakwenda na njia hiyo. Lakini tumekuja yes no wa zama hizi, tukaona huku siko, twende hivi. Mungu anasema basi mnapotaka nendeni. Kwa hivyo darasa tunakumbushana kwamba tunaweza kurudi tulipotoka. Ikiwa nyoyo zetu tutazibadilisha, basi Mungu ataturudisha tena kule ambapo tulikuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu habadilishi neema iliyopo katika kaumu yoyote ile, hata yughayiru ma bi anfusihim.